Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa Afrika Mashariki. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule nchi jirani ya Uganda baada ya zile fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka huu 2026. Zaidi ya watu 100, watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa viongozi wa upinzani ni kwamba watu wengi waliuawa kipindi kile, wakati Yoweri Kaguta Museveni alikuwa anajaribu kulinda utawala wake. Kijanake ambaye ni mkuu wa majeshi huyu General Muhoozi amekuwa akiandika, kuna maneno ambayo amekuwa akiyachapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii, na kuna kipindi kimoja yeye mwenyewe alikiri akasema ya kwamba wamefaulu kuwaua watu 22 na bado akipata nafasi ataendelea kuwaangamiza zaidi. Kama kuna viongozi ambao watazamaji wangu wapo taabani sasa hivi ni viongozi wa upinzani kule nchini Uganda, kwa sababu bado kuna wale ambao bado wamewekwa vizuizini, wametekwa nyara na haijulikani mahali ambapo walipo, na ndio unaona bado Bobi Wine yeye yupo mafichoni, anaendelea kuhama kutoka eneo moja hadi lingine, akiendelea kuwakwepa wanajeshi wa Yoweri Kaguta Museveni ambao wanamtafuta usiku na mchana. Imefikia mahali mpaka sasa hivi anatakikana akiwa yuko hai ama amekufa. Hiyo ndio amri ya mwisho ambayo ilitoka kwa mkuu wa majeshi huyu General Muhoozi. Lakini sasa watazamaji wangu, huyu kijana yake Yoweri Kaguta Museveni kuna mahali ameguza sasa, akaanza kuutikisa uongozi wa baba yake. Kuna maneno ambayo amekuwa akiyachapisha kuhusiana na the United States of America, vile ambavyo wataanza kukatiza ushirikiano na United States of America, kwa vile ambavyo America ndio imekuwa ikisaidia viongozi wa upinzani kama vile Bobi Wine kuwepa wanajeshi wasimkamate na kumsaidia katika shughuli zake ambazo amekuwa akizifanya pale nchini Uganda. Siku mbili zilizopita, watazamaji wangu, huyu General Muhoozi kuna ujumbe ambao alikuwa ameuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, lakini baada ya kugundua kwamba alikuwa amefanya makosa akaufuta ule ujumbe na akaandika ujumbe mwingine akiomba msamaha kwa United States of America. Lakini Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Huo msamaha wake umekataliwa na United States of America, na sasa Amerika imefika mwisho na haya maneno ambayo huyu kijanake Yoweri Kaguta Museveni amekuwa akiyachapisha pale kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu United States of America haitaendelea kukimya wakati wananchi maisha yao yamo hatarini, wakati wanaendelea kudhulumiwa, kuuawa na kuteswa na utawala wa udikteta chini ya Yoweri Kaguta Museveni. Nataka tu nikusomea watazamaji wangu ule ujumbe ambao huyu General Muhoozi alikuwa ameuandika, alafu baadaye akaufuta pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X. Fellow Ugandans, because of the present situation where an opposition leader kidnapped himself and is missing, and according to our best intelligence, did all this in coordination with the current administration at the US Embassy in our country. We as UPDF suspend all cooperation with the current administration at the US Embassy in Kampala. This includes our work in Somalia. Hayo ni maneno yake mwenyewe huyu General Muhoozi kuandika akisema ya kwamba amesuspend all cooperation with the US. Akasema ya kwamba hata ile kazi ambayo wanaifanya kule Somalia hawataendelea kuifanya tena, lakini akagundua kwamba alikuwa amefanya makosa na sasa akalazimika kurudi pale pale tu kwenye huo ukurasa wa X akaanza kuapologize, akasema ya kwamba I want to apologize to our great friends the United States for my earlier tweets that I have now deleted. I was being fed with the wrong information. I have spoken with US ambassador to our country and everything is okay. We are going to continue our military cooperation as usual. So unaona watazamaji wangu, huyu kijana yake Yoweri Kaguta Museveni ni kama ajui anacheza na nani, anacheza na the most powerful president in the whole world, ama the most powerful country in the whole world ambayo ni the United States. Sasa mahali imefikia, United States imesema ya kwamba haiwezi endelea kuentertain huu mchezo ama haya maneno ambayo yamekuwa yakichapishwa na huyu General Muhoozi, kijanake rais wa sasa hivi Yoweri Kaguta Museveni. Na kwa kumjibu huyu Muhoozi, Nayo United States imeandika ujumbe na kusema ya kwamba sasa hivi imefika mwisho na kinachofuata sasa ni sheria ziweze kuchukuliwa, including sanctions, kama kuna misaada ama kazi ambayo United States of America ilikuwa inafanya na Uganda ziweze kukatizwa mara moja, kwa sababu huyu kijana wa Yoweri Kaguta Museveni amecross the red line. Hawezi kuanza kuandika maneno yake ya kuikejeli United States of America, kusema ya kwamba cooperation itakatizwa, alafu anagundua kwamba amefanya makosa na anaenda kuapologize pale pale kwenye ukurasa wa kijamii wa X. Hiyo sio njia mwafaka, watazamaji wangu, ya kuapologize. Na sasa ndio unaona United States of America imeamua kumjibu huyu General Muhoozi na kukataa hizo apologies. Imeandika na kusema, "Commander Muhoozi Kainerugaba has crossed the red line and now US must re-evaluate its security partnership, which includes sanctions and military cooperation with Uganda. The president's son and likely successor cannot just delete tweets and issue hollow apologies. The US will not tolerate this level of instability and recklessness when American personnel, US interests and innocent lives in the region are at stake." Huo ndio ujumbe wa mwisho, watazamaji wangu, kutoka kwa mmoja ya maseneta kule United States akijibu huyu General Muhoozi kuhusiana na ile apology yake ambayo alikuwa ameifanya. Hiyo apology imekataliwa, na kwa hivyo sasa Yoweri Kaguta Museveni ndio ako na kibarua ili kuhakikisha kwamba anaendelea kurudisha ule uhusiano wake na the United States of America, kwa sababu endapo mambo yataendelea kushuhudiwa vile yalivyo sasa hivi na United States of America iamue kuingilia haya maswala ya udikteta au ukiukaji wa haki za binadamu pale nchini Uganda, mambo hayatakuwa mazuri kabisa, hasa kwa huyu General Muhoozi ambaye amekuwa akizungumza na kiburi, amekuwa akimtishia Bobi Wine akimwambia kwamba akimkamata atamfanyia maovu, atamuua. Sasa mahali imefikia, watazamaji wangu, vitisho kama hivyo naona vitakoma, kwa sababu huyu General Muhoozi ukiona inaifikia mahali anaomba msamaha kwa United States of America kwa yale matamshi yake ambayo alikuwa ameyafanya hapo awali. Kuna mambo fulani ambayo pengine ameambiwa aache kuzungumzia kuhusiana na Amerika, kwa sababu Amerika, watazamaji wangu, ukianza vita na yenyewe unajua kabisa itakuwa ni ngumu kabisa kuvishinda hivyo vita. Tulishuhudia vile ambavyo kule Venezuela kulienda, na unajua wa Uganda wamekuwa wakipinga kuchaguliwa kwa Yoweri Kaguta Museveni mpaka wanaingia kwenye maandamano. Sio pale Uganda peke yake, hata wale Waganda ambao wanaishi nchi za nje walikuwa wanashiriki kwenye maandamano hizo hizo nchi ambazo wanaishi kule South Africa, London, kule UK, America, walikuwa wanaandamana, wanasema ya kwamba Museveni must go. Wamechoka na uongozi wa udikteta, rais ambaye anatawala vile ambavyo anataka. Yani mpaka hao viongozi wa Uganda wanasema ya kwamba itakuwa ni vigumu kumtoa Yoweri Kaguta Museveni kwa njia ya kura, kwa sababu wanajua tu wataiba, watamanipulate hizo elections, na ni jambo ambalo limekuwa likifanyika. Sasa ni mbinu gani ambayo wataitumia ili kumtoa huyu Yoweri Kaguta Museveni? Je, ni maandamano ya amani ama nini ambacho kitaweza kusaidia kweli? Na komea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zimeingia sasa hivi kati ya nchi ya Uganda na United States of America. Je, unaona endapo mambo yataendelea kukua hivi, uongozi wa Yoweri Kaguta Museveni na huyu kijana yake General Muhoozi utaendelea kuwa the same kweli? Na unaona ni hatua gani ambayo itachukuliwa na the United States of America baada ya kusema ya kwamba sanctions zitafanyika na cooperation ya military pia itaathirika kwa njia moja ama nyingine? Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.